Kuna watu wale wa msisimuko Mnao kwenye kanisa lenu wale watu wa misisimuko. Kama mna harambee kanisani anasisimuka. Utasikia natoa 500,000, natoa 600,000. Mnampigia na makofi, chochea chochea karama. Mnaifahamu karama yake? Hiyo karama mnayosema ichochee, mnaifahamu iliyoko ndani? Mnakuja kushangaa ametamka mara 6 mamilioni. Umefika wakati wa kutoa, mnamuuliza ile ahadi yetu vipi? Anasema hivi kumbe nilisema ngapi? Wewe mwenyewe ulisema milioni. Anasema nisubirie kidogo, nisubirie kidogo. Kumbe ni mtu wa misisimuko. Wako watu wanaotafuta kiki kanisani. Kanisa sio mahali pa kutafuta kiki. Kanisani Mungu yupo. Tunafanya kila kitu mbele za Mungu. Sasa usipokuwa na hofu ndani yako, kuna watu wanajitamkia vitu alafu hawafanyi. Ndio maana siku moja nikasema, mwe mnatusikiliza vizuri wachungaji tunapokuwa makaburini. Utasikia mchungaji kifo chake marehemu ni pengo, ni pengo, kifo chake kwa kweli ni pengo. Nyie mnafikiri tunasema pengo kwamba alikuwa msaada sana. Kumbe mapengo mengine ni siri yetu mchungaji na kitabu cha katibu. Kwamba marehemu wakati wa uhai wake aliahidi nondo za kanisa, aliahidi simenti za kanisa, aliahidi mamilioni kwenye kanisa, alafu amekufa hajatoa. Huyu hajatuachia pengo, ametuachia pengo. Hebu mwangalie jirani yako, maana hata sura za wenye madeni zinajulikana. Mwangalie jirani yako, muulize kaswali ka uchokozi. Kwa mfano, muulize tu jirani yako, usimwogope sura yake, ni uumbaji tu. Muulize tu sura, usimwogope. Muulize kwa mfano, ukiresti ni pisi leo au kesho au kesho kutwa, unatuachaje? Hatuachii pengo. Yaani tena wengine mchungaji sio pengo, ni kibogoyo. Maana anadaiwa Sunday school, anadaiwa kwenye kwaya, anadaiwa kwenye ujenzi wa kanisa, anadaiwa kwenye... Ulitamka za nini wakati wewe ni mbairi? Yaani unatafuta kiki kanisani. 700,000, 1,000,000, watu wanakuja kukupepea. Siku moja niliwaambia watu, kama ningekuwa na mamlaka, yani ningekuwa bishop wa makanisa yote. Maana hapa ni mchanganyiko wa makanisa mbalimbali. Ningekuwa bishop wa makanisa yote, ningesema makatibu wote wa makanisa wawaorodheshe wote watafuta kiki kanisani, wale ambao waliahidi alafu hawatoi, miaka inaenda, waitwe mbele ya kanisa watengue kauli. Yote hayo unayafanya kwa sababu hofu ya Mungu haipo ndani yako. Moyo wa unyenyekevu unaozalishwa na hofu ya Mungu haupo. Unapataje ujasiri wa kuwadanganya watu wa Mungu kanisa zima? Unapataje ujasiri? Unapataje ujasiri kuinua mdomo wako? Laki, 300,000, 400,000, huna hata aibu. Yote hii ni kwa sababu unyenyekevu haupo ndani yako, unaozalishwa na hofu ya Mungu ikiwa ndani. Kwa hiyo mnyenyekevu, sifa ya kwanza, ana hofu ya Mungu kwenye maisha yake. Unavyojiona wewe unayo, umekuwa jasiri mno. Watu ni majasiri mpaka hawaogopi hata madhabahu, hawana hofu. Mtu anakuja kufunga ndoa kanisani, anajijua kabisa ni mpagani, na wameshaanza kucheza mechi za mtani jembe kule, alafu anakuja kujisajili TFF kanisani wakati wameshacheza ndondo huko, wamefika mbele ya madhabahu, hawaogopi wala hawana hofu ya Mungu. Na mchungaji anasema ninawaunganisha. Moyoni wanasema ulichelewa, tulishajiunganisha, hapa tumekuja kubariki wizi wetu. Ndoa nyingi hatufungi kanisani, tunabariki uwizi wa watu. Ndio maana kuta zingine mpaka unafunga Litoto liko tumboni linashiriki ndoa ya wazazi wao. Liko tumboni na lenyewe linasema wanameremeta baba na mama walinipata kichakani kwenye gesti bubu, wanameremeta. Liko mule ndani. Unashangaa ndani ya miezi 4 5 wamekuletea mtoto, mchungaji tunaomba umbariki. Unaliangalia litoto limekomaa na macho utafikiri lidogo lake na Osama. Unajiuliza hili litoto limezaliwa lini? Lilikuwa njiti? Wanakuambia alizaliwa kawaida tu, alizaliwa kawaida tu. Mchungaji anaanza kuhesabu, nilifunga ndoa mwezi huu 1 2. Mbona hesabu zinakataa hii? Nilisoma biology lakini hii mbona hii mpya hii? Hii silabasi imetoka wapi hii? Alafu hawana mashaka. Wanakuja wanatabasamu, Mungu ametupa mchungaji, mbariki mtoto. Mungu mwema, alijibu immediately. Alafu utarajie ndoa yako iwe salama. Ndoa za wote walioanza mpira wa mtani jembe kabla ya TFF, ndoa zote zilizoanza ndondo hazina amani. Hawaaminiani. Mwenzake akichelewa mahali anajua yuko kule kule tulikokuwa tunakaa wakati ule. Anapiga simu, uko wapi? Foreign, anasema foreign ya wapi maraya mkubwa wewe? Foreign ya wapi? Unajiuliza maneno yanatoka wapi? Foundation ya ndoa yako ilikuwa kwenye uzinzi na uasherati. Unategemea nini? Hebu angalia jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio hao hao walioanza ndondo kabla ya mtani jembe. Alafu hajatubu, anaendelea, anasonga mbele. Unatakiwa kufanyiwa deliverance. Ndoa yako inatakiwa ikombolewe. Kesho wakati tunatoa sadaka ya Mungu asaidie maisha yetu, weka na hilo. Sema Bwana isamee na ndoa yangu ilianza vibaya. Nilifunga ndoa nikiwa mpagani. Sikumwambia mchungaji, naomba kabla hujatufungisha ndoa tutubu kwanza. Mlitakiwa mrudishwe kundini kwanza ndo mfunge ndoa. Maana siku hizi mabinti wanajirahisi, utafikiri maji yale wanaita kandoro. Akishatamkiwa tu nitakuoa. Oh, kama utanioa, uko serious? Basi ndondo, ruksa, mtani jembe, kujisajili baadaye. Ndio maana mnaumizwa. Ndio maana angalia kwenye ndoa nyingi, wachungaji tunapofunga hapa, hebu jaribu kufanya utafiti, wanaoshangilia ni wazee. Kwa nini mabinti hawashangilii? Wengi ndoa inafungwa macho yako chini. Ungewauliza wangesema litapeli hilo linafunga ndoa hapo, limeniharibia maisha, limeniacha kwenye mataa, alafu likaenda kuoa kwingine. Maana wako vijana wasio na hofu ya Mungu ndani, na wengine mko hapa. Kila binti anayemuona nitakuoa, kila binti anayemuona nitakuoa. Umewapanga foreign hapa na mnandizi. Hivi wewe ndugu yangu unataka kuwa mfalme wa Mswati? Kila binti na kuoa, kwa sababu mmeshajua hiyo ndio silaha inayowaua kirahisi. Na kuoa, na kuoa. Na binti wa watu yuko kwenye foreign hajijui. Ngoja niwape siri mabinti mlioko hapa. Ngoja niwape siri. Ukikutana na kijana kama huyo tapeli akakwambia nakupenda, unanipenda kweli? Muulize mara ya pili, nauliza uko serious? Niko serious. Nauliza mara ya tatu, uko serious? Niko serious. Mwambie sawa, nimekubali. Siku moja mfanyie surprise. Mkifika kanisani kwenu, mwambie tu mchungaji anaita. Kuna tatizo gani? Mchungaji anaita, hebu ofisini kwake pale. Anaenda kwa mchungaji na wewe unafuata nyuma. Anaingia ndani anamuuliza mchungaji, eti lini? Tunaambia sio mchungaji, ni mimi. Niliona mimi na wewe tujitambulishe kwa mchungaji. Baba yetu wa kiroho ajue processes zitakazoendelea, kwamba mimi na wewe ni wachumba. Alafu mchungaji usisahau, weka hilo tangazo Jumapili liwepo kwenye matangazo, watangaziwe kanisa waendelee kutuombea kwamba sasa mimi application is full.
Kwamba tayari mimi barua yangu sasa ya kuapply imeshakubalikwa mbele za Mungu, nimempata wa kuja kunioa. Watangazie na kanisa ili waendelee kutuombea. Utamuona anavyojikanyaga kwenye ofisi ya mchungaji. Anavyosema, unajua umefanya haraka. Haraka ya wapi? Haraka ya wapi? Nilikuuliza uko serious ukasema eh. Maana wako watu ni matapeli. Na vijana mko hapa, hofu ya Mungu ikutawale. Hofu ya Mungu ipate nafasi ndani yako. Msicheze na hisia za mabinti. Mabinti Mungu aliwajalia kupenda. Akipenda habakizi. Anaingia mzima mzima na viatu vyake na sendo na mawigi na kila kitu, anaingia kwenye moyo wako chwa. Akiingia kwenye moyo wako anatamani apate amani. Anatamani akute moyo ni mweupe. Anashangaa ameingia kwenye moyo wako chwa, anakuta na mawigi mengine yapo na sendo zingine, na anajiuliza hizi ndo ziliingia saa ngapi tena? Ndio maana wanaume tunakufa haraka. Utaweka sendo ngapi moyoni? Utaweka mawigi mangapi moyoni? Utaweka, umekusanya kijiji. Halafu unakuja kanisani na wewe unarembua macho kama unakufa kesho. Haleluya. Wakati unajijua unatapeli mioyo ya mabinti wengi, umeharibu watoto wa watu, umewapotezea future zao, umeharibu wengine wanawakataa na wanaume wa kweli kwa sababu yako wewe tapeli. Wanakuja watu wanasema, binti naomba nikuoe, anasema oh, umechelewa, nina mtu wangu tayari. Kumbe binti unataka kudate na Boko Haram. Yaani jitu katili, halina Mungu, halina hofu ya Mungu, lipo linachomekea, linakuwa simati, kumbe tapeli. Lina misamiati mingi ya kiroho. El Shaddai, Mungu wa Elia, alipasua bahari ya Shamu, sijui nini. Misamiati yote ya kitapeli. Paka binti anasema Mungu amenijalia. Kwa kweli mtu anayetaka kunioa jitu la maombi. Kwa kweli wewe zipimeni hizo roho kama zatokana na Bwana. Usitishwe. Sio kila dishi unaloliona juu ya nyumba ndani yake kuna TV. Mengine ni madishi tu ya kutishia watu. Wanapohesabu wenye TV kwenye mtaa waseme 1, 2, 3. Kule ndani hakuna hata ka TV kachogo. Wako watu wana misemo mikubwa mikubwa kama madishi. El Shaddai ulipasua bahari ya Shamu. Huyo ameshindwaje kupasua moyo wako huo ili ukakaa sawa sawa akapasue bahari za Shamu? Hofu ya Mungu ikikosekana ndani, utafanya vitu vya ajabu. Roho ya unyenyekevu inazalishwa na hofu ya Mungu ikiwa ndani yako. Lakini sasa hivi unatapeli watu hata huna mashaka. Nilikuwa nasema juzi hapo kuna watu wakachukia. Unajua kuna mtu mmoja aliniambia, unajua shida yako Mgogo, unahubiri vitu vidogo vidogo ambavyo yani watu wengine hata hawavisemi. Nikasema mimi ndio wito wangu. Hayo makubwa tunawachia kina Mwakasege. Hayo makubwa waseme kina Mwakasege, lango lango. Mimi naeleza vinavyofanya mlango usifunguke. Vidogo vidogo na ndivyo vitakavyopeleka watu wengi jehanamu. Vidogo vidogo ndio vimekuondolea upako. Vidogo vidogo ndio vimezuia na maombi yako. Nilikuwa nawaambia watu juzi juzi hapo, kuna watu yani ni matapeli wa staarabu. Wangapi mna wafanyakazi walio chini yako? Iwe wa ndani, iwe wa dukani, iwe wa wapi. Madam unamfanya kazi, punga mkono namna hii. Na usipopunga wakati unaye, hiyo nayo ni kiburi. Na nadhani unaogopa kupunga kwamba nisiseme, nitasema tu. Kwamba watu wengi wanawadhulumu wafanyakazi wao walio chini yao. Kwa sababu hofu ya Mungu haimo ndani.
Binti ka watu kanafanya kazi ndani kwa mtu, kanahangaika we, kanalala saa 7, kanaamka saa 11. Yaani mpaka mitoto yake imefanyika mizezeta. Kwa sababu kila kitu dada, dada. Dada wa kazi ndo aje, shida gani? Viatu vyangu. Akalitafutie viatu aliletee dada. Sioni mfuko wa madaftari. Alitafutie aliletee dada. Nipakie mkate dada. Chai haijakolea kwa nani dada. Yaani linakuwa kama lizezeta fulani hivi. Katoto kwa watu kanahangaika, kanalihangaikia mitoto yako, kanahangaika. Wengine ndio Mungu amewajalia mmezaa kweli kweli. Kwa hiyo hiki kinamuita dada, huku na hako dada. Yaani anapaka mtoto wa watu anashindwa kuhema. Unafika mwisho wa mwezi, wakati wa kumlipa mshahara wake, mtu anakuja na lugha za kitapeli. Unajua wewe ni kama mwanangu, kwa hiyo pesa zako nakutunzia, nitakuwa nakuwekea. Tapeli mkubwa wewe. Alifungua akaunti kwenye pochi yako, alifungua akaunti kwenye mfuko wako. Eti ho, unajua huyu bado kichwa chake hawezi kumanage hela. Hivi wewe acha utapeli. Hivi kipi cha maana, fedha na watoto wako? Kama una uwezo wa kumwachia watoto wako akawacha salama, ndio fedha zimshinde. Ukifika mwisho wa mwezi, kila mmoja afe na cha kwake, mulipe mshahara wake. Sio ho na mtunzia. Ho, wewe ni kama mwanangu. Alikuja kutafuta undugu hapo. Unafikiri hana ndugu kule kijijini aliowacha? Ni wengi, mpaka wengine hawajui majina. Kilichomleta hapo ni hela. Mapene ndio yamemleta hapo. Ukifika mwisho wa mwezi mulipe, mpe cha kwake. Hata kiria zote mandazi si za kwake, hata kiria zote sausage si za kwake. Mpe, acha utapeli. Hofu ya Mungu ikikosekana ndani utakuwa mzuru maji. Halafu unakuja hapa unasema baba nibariki, baba nibariki. Kuna mwingine kula anatoa hiyo mikono. Unaomba chumba hiki, baba nikumbuke. Wa chumba cha pili uliye mzuri anasema Mungu mwangalie mwizi huyo, mezitapeli. Na haya ninayoyasema haya sikupanga kuyasema, ni breaking news ya mtu fulani yuko hapa. Hujamlipa mfanyakazi wako na unaniangalia hapa mpaka unasema mchungaji amejuaje huu mwezi wa 3 wa 4, huu mwezi wa ngapi nilimwahidi na mtunzia. Kamfungulia basi account. Unafika mwisho anataka kwenda kusalimia wazazi, anasema naondoka mwezi ujao. Ho, mwezi ujao. Ho, mbona umenishitua? Amekushituaje? Kama hela zake ziko salama, amekushituaje? Hivi unaweza ukaenda kwenye benki, unajaza karatasi, benki wanasema ho, ungetupa taarifa. Ho. Eti ho, samani mwezi huu tusameheane kwa sababu nasomesha watoto wako hawa wadogo zako hawa, nimewalipia ada na nini, si unajua tena maisha haya, maisha magumu, kwa hiyo mwezi huu tusameheane. Ina maana yeye amegeuka kuwa mfadhili wa watoto wako. Alikuja hapo kufadhili watoto wako kusoma. Mbona umesema yeye ni mtoto wako? Mbona hujampeleka international school? Ina maana yeye anasomea shule ya kusugua masufuria na kusugua masinki. Hiyo ndio. Wewe acha utapeli. Hofu ya Mungu iwe ndani yako. Wengine mnawafanya kazi wanauza kwenye maduka yenu. Amehangaika na kaduka kako, alianza kana mtaji mdogo, sasa hivi una mamilioni. Huwazi hata kwamba huyu mtu muda wake wote ameumalizia hapa, nifanyeje juu yake na yeye atoke hapa nikumbuke. Huna mpango wala huna habari, na ukiona namna gani unamtafutia kakosa ili umfukuze aondoke mikono mitupu. Alafu nategemea baraka, utakufa kabla ya wakati. Unamfukuzaje mtu kirahisi tu? Eti umekumbuka change kwa yule? Au samahani wewe kusanya vitu vilivyo vyako utanifilisi. Yaani maisha yako yote aliyokutendea, mambo yote aliyoyafanya hukumbuki. Amekosea tu kidogo unamfukuza. Wewe wangapi ambao ulisahau change wameenda? Mbona hujajifukuza dukani?
Utapeli, acha dhuluma, acha vitu vya namna hiyo, sio sawa sawa. Mwenye hofu ya Mungu ndani anajali watu wake. Wengine hapa ni mameneja, unawazungusha watu kusaini. Wana bwana mshahara bwana, subiri kidogo, subiri kidogo. Unazungusha watu fomu zinaenda, unazungusha. Ngoja nifike Kariakoo, ngoja nifike posta, ngoja ni na msiba. Alafu kiondolewa kwenye cheo, oh, mniombe shetani. Sio shetani. Limoyo wako ambalo halina unyenyekevu wa hofu ya Mungu imekuondoa. Hofu ya Mungu ni sifa ya kwanza ya mtu mnyenyekevu.